Hii ni Ganaz Media. Baada ya ukimya mfupi kidogo kutokana na kuto kuwepo kwa Premier League, leo tunarejea tena ulingoni na kukupeni update, kukupeni taarifa za majeruhi katika klabu ya Arsenal, ambapo sasa hivi idadi ya majeruhi imeshafikia wachezaji 10. Majeruhi wapya ni pamoja na Kai Havertz na Partey ambao waliondolewa kwenye timu za taifa kwa sababu za kimajeruhi, lakini Bukayo Saka amerejeshwa kwenye kambi ya Arsenal baada ya kuumia kwenye mechi dhidi ya Ugiriki, na Gabriel Martinelli anafanyiwa MRI scan. Hao ndio majeruhi wapya. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi tukilijadili suala la majeruhi katika Arsenal. Msimu huu inaonekana kama kwamba Arsenal imekosa sana sana bahati katika suala la majeruhi. Nadhani inaongoza Premier League sasa hivi kwa kuwa na majeruhi wengi. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Tukianza na taarifa za majeruhi, Gabriel Martinelli ambaye ameshiriki kwenye mechi ya Brazil dhidi ya Chile, na Brazil ilipata ushindi wa mabao 2-1, ambapo man of the match alikuwa ni Gabriel Magalhaes aliyekuwa na performance nzuri sana. Martinelli ana complain kuwa na maumivu kwenye misuli, na hivi sasa amerejea kwenye kambi ya Arsenal na anafanyiwa MRI scan ili kukamilisha uchunguzi ni nini hasa kinachosumbua kwenye msuli huo. Hata hivyo, hakuna taarifa zozote rasmi kuhusu jeraha la Gabriel Martinelli kutoka Arsenal. Lakini kwa upande wa Bukayo Saka ambaye ameondolewa katikati ya mchezo wakati England inapambana dhidi ya timu ya taifa ya Ugiriki, mechi ambayo England ilipoteza kwa mabao 2-1, ameondolewa kwenye kambi ya timu ya taifa na kurejeshwa Arsenal. Inasemekana Bukayo Saka ameumia hamstring. Hata hivyo, kuna taarifa za kukanganya kuhusu jeraha la Bukayo Saka. Kocha wa timu ya taifa ya England Lee Carsley alisema kwamba jeraha la Bukayo Saka ni dogo kiasi kwamba angeweza hata kushiriki kwenye mchezo dhidi ya Finland ambao umeshafanyika, lakini ilikuwa ni hatua ya kitahadhari kumuondosha Bukayo Saka kambini. Hata hivyo, Bukayo Saka anaendelea kufanyiwa uchunguzi akiwa na Arsenal na hakuna taarifa yoyote. Kama tunavyofahamu kwamba Arsenal huwa ni wasiri mno katika masuala ya taarifa za majeruhi. Nadhani hiyo inawapa technical advantage kuwafanya wapinzani wasijue wanatarajia kukutana na wachezaji wepi uwanjani. Kwa hiyo mara zote Arsenal huwa haitoi taarifa kamili za majeruhi wapya. Vile vile tumesema kwamba Thomas Partey na Kai Havertz wao wameondolewa kwenye timu zao za taifa, yani Ghana pamoja na Ujerumani, ambazo zilikuwa zinashiriki kwenye mechi za kimataifa, na sababu ilikuwa ni kwamba wana majeraha madogo. Kwa hiyo zilikuwa ni hatua za kitahadhari ili wasije wakapata majeraha hayo yakawa makubwa au wakaumia zaidi. Hatufahamu ni majeraha ya aina gani, lakini inasemekana Kai Havertz actually alikuwa hakupata jeraha bali aliumwa. Kwa hiyo hao ndio majeruhi wetu wanne wapya. Wa zamani ambao bado hawakupona ni Martin Odegaard, Ben White, Jurrien Timber au Jurrien Timber na Tierney. Vile vile mlinzi wa kushoto Oleg Zinchenko. Majeruhi pekee ambaye ameshapona kwa hivi sasa ni Takehiro Tomiyasu, na hao ndio wachezaji 10 ambao wameumia. Kuhusu Martin Odegaard, nahodha wa timu ya Arsenal na timu ya taifa ya nchi yake, ameonekana hivi karibuni akifanya mazoezi kwenye zero gravity treadmill, zile treadmill ambazo zinaondoa uzito wa mwili kwenye mguu. Ni wazi kwamba Arsenal ilikuwa haijaamini kwamba mguu wa au ankle ya Martin Odegaard ilikuwa iko tayari kwa kukimbia kwenye treadmill ya kawaida au kukimbia uwanjani. Kwa hiyo walitumia treadmill maalum inayojulikana kama zero gravity, ambayo inasababisha kwamba mguu haupati uzito. Ni kama kwamba anapokuwa kwenye treadmill ile mwili unabebwa japokuwa miguu inagusa chini. Kwa hiyo ameonekana akifanya mazoezi hayo, lakini siku ya pili Baada ya kutolewa kwa video ile, zikazuka taarifa kwamba Martin Odegaard amejitonesha tena jeraha lake. Arsenal hawakutoa taarifa yoyote iliyo rasmi. Taarifa hizi zimesambaa tu kwenye magazeti ya Uingereza. Taarifa iliyotolewa na Arsenal walisema tu Martin Odegaard hatarejea mpaka itakapofika mwezi wa 11, kwa maana ya kwamba mwezi wa 10 utamalizika bila Martin Odegaard kucheza mechi yoyote. Hivyo basi mechi ambazo anatarajiwa kuzikosa ni pamoja na mechi dhidi ya Bournemouth ambayo itafanyika weekend hii siku ya Jumamosi, mechi ya katikati ya wiki ambayo dhidi ya Shakhtar Donetsk ambayo ni ya Champions League, na mechi dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Emirates. Kwa hizo ni mechi ambazo tunahakikishiwa kwamba Martin Odegaard hataweza kushiriki. Hakuna taarifa nyingine mpya kwa wachezaji waliosalia, yani Zinchenko, Tierney, Timber, Ben White na hao wanne. Hakuna taarifa yoyote mpya kwa wachezaji hao wanne ambao wamejeruhiwa muda mrefu hivi sasa. Martin Odegaard ameshakaa juu mwezi mzima, kwa hiyo huu utakapomalizika mwezi huu tunaamini kwamba hatarejea Novemba mwanzoni kabisa, maana yake atakosa zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo lile lilikuwa ni jeraha kubwa kidogo. Hayo ndiyo tuliyokusudia kuyafikisha siku ya leo. Naitwa Mani Mohamed na kushukuruni sana tena sana tena sana kwa kunisikiliza. Tafadhali endelea kutufuatilia.